وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Adam Mahmudu. Mimi ni miongoni mwa wadau ambao tunakuja vijijini kwa ajili ya kuendeleza harakati za Uislamu. Leo tupo katika kijiji cha Nguge. Hiki kijiji takriban tulifika hapa karibu miaka 3 iliyopita. Na kijiji hiki kilikuwa hakina Muislamu hata mmoja. Lakini kwa Allah alivyotujalia, tulivyofika hapa tulikuta watu vijana wanacheza cheza karata hapo. Basi baada ya kufika pale tukawa tumeshuka, tukajaribu kuwalingania Uislamu. Basi alhamdulillah Allah akajalia tukawa tumepata Uislamu kama 6 hivi. Baada ya wiki tena tukawa tumerudi, tukakuta watu wameshajiorganize, wengine wamesikia taarifa ya Uislamu wake, wao walikuwa wanajua Uislamu huko mjini tu. Sasa walivyosikia kuna Waislamu wamekuja kijijini kwa ajili ya kuwaingiza watu katika dini ambao walikuwa wanaisikia vijijini, wakawa wamehamasika. Basi baada ya kuja wiki iliyopita, ile wiki ya kwanza, baada ya kuisha kuja ile wiki lingine, tukakuta watu wamekuwa wengi alhamdulillah, tukasilimisha takriban kama watu 70. Baada ya kusilimisha, wao wenyewe wakasema kuwa bwana, hapa tunatakiwa tutengeneze, wao wanaita kanisa, wakasema tunatakiwa sasa tuanzishe kanisa letu. Sasa tulivyopewa hii hoja, tukasema ni kweli hatuwezi tukaondoka hapa bila kufanya utaratibu wa kuweza kupata huu msikiti. Sasa tulijiorganize, tukajaribu kutafuta sehemu ya kiwanja. Akajitokeza muumini mmoja katika watu ambao tuliokuwa tumewasilimisha, akasema yeye ana eneo, eneo lenyewe ndio hili mnaloliona ambapo msikiti umejengwa hapa. Basi tukafanya fikra, tukapatana naye bei, tukanunua kiasi cha 800,000. Baada ya kununua tukaita uongozi wa kijiji, tukaandikishana. Kwa hiyo kwa hali ya hivi sasa hili eneo ni la kwetu, ni la Waislamu kwa ujumla, halina matatizo hata kwa upande wa serikali. Waumini wako zaidi ya 70, hawana maji, msikiti wenyewe hata wenyewe haujaisha. Walijitahidi na sisi tukishirikiana nao katika kujaribu kutengeneza huu msikiti, lakini nguvu ikawa ndogo. Kwa hiyo tunaomba kama wafadhili mtapatikana, kama wafadhili mpo, basi inshallah mlifanyie hili shughuli, mlifanyie kazi hili. Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi, chochote mtakachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu inshallah mtakikuta.
Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah.
Kwa hiyo tunaomba wafadhili tusaidie tu kwa hilo, tujenge msikiti wetu uwe mzuri. Waislamu tupo wengi, wakipatikana tukijenga msikiti kwa ukawa imara, wasikie Waislamu wote watakuja hapa.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Muhammad Musa. Tunaomba ndugu zetu Aliwadudi, msikiti huu hapa nyuma hauna madirisha, hauna milango, pia isitoshe plasta hamna, mazulia ndani hamna, na mwalimu mwenyewe hamna, kisima chenyewe hamna maji, tunafuata kilomita 2 ya kushikia uzu.
كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.